Zote historia ya mtu huwa na watu nyuma yake, na moja kati ya watu ambao wametengeneza historia ya marehemu Godzilla hutoacha kuitaja XXL na crew nzima, lakini pia Feti. Lakini nipo na moja kati ya watu ambao ni muhimu sana katika game hili la Bongo Fleva, B Dozen. Kwanza pole.
Asante, pole na wewe.
Asante sana. Kwanza nataka kufahamu nyie ni watu ambao mmemleta Godzilla, watu wakaanza kumfahamu sasa Godzilla kupitia segment ambayo alianzisha Feti. Kipindi cha nyuma Godzilla, unaweza kuzungumzia vipi akati anaanza?
Ile sio segment, ni kipindi ambacho pia kiko chini ya XXL ambayo ni Bongo Fleva, na hicho ndo kipindi ambacho tulianza kumfahamu Godzilla. Kama ulimsikiliza Feti vizuri, pia tumezungumza naye leo, amesema kwamba Godzilla sio sisi tulimtafuta, alikuja mwenyewe kwa sababu kipindi kilikuwa kinawatafuta ambao wanafanya mashindano ya freestyle ambao wanaweza ku freestyle, sorry. Na Godzilla alijitokeza, ni kimbishi, kwa hiyo pale ndio safari ambapo ilianzia ya Godzilla. Na mimi pale ndo nilianza kumfahamu kwa sababu mimi nilikuwa ni shabiki yake. Yaani unajua zile unasikiliza radio afu una sema huyu jamaa mkali, huyu Godzilla mkali, ya hivyo. Ya, pale ndo nilipoanza kumfahamu.
Okay, choice yako ilienda sana kwa Godzilla, marehemu Godzilla. Nataka kufahamu Godzilla ni nani hasa alikuwa ana compete naye kusema kwamba huyu na huyu walikuwa wanafanya vizuri sana.
Na ni kimbishi. Ya, ilikuwa noma sana ile battle. Ilikuwa mimi nilitegemea kati ya wawili wangeshinda, lakini cha ajabu sio wao ambao walishinda. Alishinda mtu mwingine. Yeah.
Sababu hasa ilikuwa nini?
Uwezo wake wa kufreestyle, jamaa alikuwa na uwezo sana wa kufreestyle. Yaani mpaka unaona huyu tunasema Gangwe ni mkali wa freestyle, huyu jamaa pia mbaya. Unajua zile, yani uwezo wake wa kufreestyle ndio kitu ambacho nilikipa heshima kubwa sana kwake.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuondoka marehemu Ngwea, akaja Godzilla, watu ndo sasa wakasema pengo la Ngwea design kama Godzilla anastahili. Godzilla pia ameondoka. Unaona nini katika freestyle?
Mapengo yao hayawezi kuzimika. And sasa hivi sioni sana watu ambao wana freestyle. Kwa hiyo sioni kama kuna mtu yoyote ambaye atachukua hiyo nafasi ambayo ameiacha. Isitoshe kila mmoja alikuwa na talent ya kipekee. Kwa hiyo no. Sidhani kama nafasi zao zinaweza zikazibwa na mtu yoyote kwa sasa hivi.
Okay. Sawa, umesema sasa hivi vijana wengi huoni waki freestyle. Na mtaani kuna vijana ambao wanafanya freestyle. Tatizo hasa liko wapi mpaka hawa wanashindwa kuonekana?
Unajua freestyle at times ni kipaji unajua eh? Sio kila mtu ambacho ana kipaji hicho eh? Na freestyle ni pale ambapo mtu ana uwezo wa kucheza na vina akaviangalia saa hiyo hiyo ambapo anakuwa anaviona. Hilo mimi ndo naamini kwamba huyu jamaa ni mkali, unajua zile. Kwa hiyo nafikiri labda wapo hawajajitokeza ama hawajapata platform ambazo wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo labda tuipe time, mmoja atakuja kutokea. Naamini atatokea.
Okay, sawa. Umesema wapo na unaamini utakuja kutokea. Na hisi hauna plani ya kuanzisha kitu kama kile ambacho kilibua kina Godzilla, kikaibua kina Nikki Mbishi?
Mimi hapana. Mimi hapana. Unajua saa nyingine inabidi ufanye kitu ambacho una uwezo nacho. Kuna watu wana uwezo kama kina Adamu Mchomvu ambao ndo wana plani hizo, lakini kwangu mimi hapana. Unajua eh? Yaani nitakuwa ni muongo. Ni bora kuwapa watu na wengine nafasi ambao wana uwezo zaidi wa kufanya hivyo wakakifanya kwa ubora zaidi. Yeah.
Sawa, kikubwa kipi kwa Godzilla ulikuwa ukikiona na ukikienjoy hasa, na wiki iliyopita tu nyinyi ndio mlibahatika kufanya naye pia interview?
Unajua Godzilla mimi ni kama mdogo wangu nini, naweza kawa ananicheki tu yani inakuwaje Mandi, ananitaga Mandi ilikuwa. So vitu vingi vya kukumbuka, ni mtu poa yani, unajua zile, hana noma na mtu, yani yuko peace na kila mmoja. And then ni mtu ambaye anaipenda sana familia yake, maana mara nyingi anamzungumzia mama yake. So kwangu mimi kama mimi yani, mi Godzilla alikuwa na adabu sana kwangu yani, unajua zile, yani bro vipi uko poa, na kucheki tu na kusalimia, unajua zile. Kila akirekodi wimbo mpya lazima anitumie. Mara mwisho amenitumia nyimbo mbili siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kwangu mimi I don't know man what to say. Na hii interview ambayo ilikuwa imefanyika, huwezi kuamini ni interview ambayo tulipush Unajua, namwambia Zila, hapa hakuna nafasi, yani labda tufanye siku fulani. Ananielewa, yani hakuna kitu kingine ambacho labda mtu mwingine anaweza kusema ah, basi mimi nitafanya sehemu nyingine, lakini kwa heshima ambayo alikuwa nayo kwangu akasema lazima nije kwenye XXL, na mimi nikamtafutia nafasi ambayo naamini kwamba hapa hii siku ni nzuri, haina matangazo mengi, iko free, acha akae hapa, itamfaa zaidi, na ndio jinsi ambavyo ilikuwa wiki iliyopita, lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu huwa hatujui, labda alikuwa amekuja kutuaga, si unajua yeah.
Sawa, ngoma zake za mwishoni mwishoni Godzilla zinaonekana kama ni ngoma fulani hivi za kulalamika sana. Analalamika sana kuhusiana na maisha, analalamika sana kuhusiana na mziki ambao anaofanya na vitu ambavyo anavipata haviendani. Ukiwa mmoja kati ya watu wa karibu, kama ulivyosema, alikuwa anakucheck sana, ni vitu vipi hasa ambavyo alikuwa anaviblame?
Hivyo vitu viko personal sana, siwezi kuvizungumza, lakini nafikiri ni vitu vya kawaida kwamba maisha huwa yanabadilika na lazima uwe tayari. Saa nyingine mtu unakuwa uko tayari kuona mabadiliko yanatokea, kwa hiyo ni lazima ulalamike kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Sawa sawa. Na kwa kumalizia, una wito gani kwa vijana ambao wao wapo mtaani wanafanya freestyle na walikuwa wanamwangalia Godzilla as role model wao?
Najua watakuwa wamepoteza mtu muhimu kwao, hususan kwenye career yao, zaidi wamwombee Godzilla and wasi give up. Hiyo ni namna nyingine ya kumwenzi na kuendelea kumkumbuka Godzilla. So they should show their talents. Unaweza kuweka hata kwenye Instagram page. Kuna watu mimi wanaweka mziki, wanafanya tu nini zile wanafanya cover songs. Mtu ananitag kwenye Instagram, unaenda kuangalia, unajua, ah, this is a real talent, nitumie namba yako. Unamconnect mtu na producer, unamwambia yo, kuna huyu jamaa naomba msikilize, kama anafaa msaidie. Unajua zile, it's easy like that. Kwa hiyo wajiongeze, wa freestyle, wafanye namna ambavyo wanaweza kuconnect kwa namna moja ama nyingine mpaka ngoma zifike. Tunaamini talents zinatoka mtaani, talents haziko kwenye radio. Yeah. Kwa hiyo mtu ajiongeze mwenyewe jinsi gani ambavyo anaweza kufanya kitu kizuri kutoka mtaani mpaka mtu appreciate, na sio freestyle tu eti kwa sababu umeweza basi kukariri mistari yako kadhaa alafu hapo hapo unaona mimi mbona kama naweza hivi. Sio kama unaweza, fanya kama unaweza. Kama unaweza unaweza. Na mimi naamini kwa mtu yoyote ambaye anaweza lazima atakuja kufanikiwa. Yaani ni lazima, haiwezekani wewe unaweza alafu usifanikiwe. Yeah man.
Asante kwa time yako.
Thanks man.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.